Ukijifanya Huwezi Kumuombea rais, kupigwa kwake ni kupigwa kwako, wala wewe huwezi kupona, wala wewe huwezi kusalimika. Na ndio maana tunapoinua sauti hii tuwaambie umma wa Tanzania, ni kwa sababu Mungu amesema jambo kwamba namna hii inayotokea, kama hajatokea mtu wa kusema maneno haya. Nimekuja leo. Hebu shangilia jina la Yesu aliye hai. Shangilia jina la Yesu aliye hai. Ukisikia mkuu wa nchi, manake kwa mujibu wa Biblia anawakilisha sura ya Mungu. Mungu asiyekosolewa, Mungu asiyetukanwa, Mungu asiyenyoshewa vidole, manake mkuu wa nchi. Ndio maana mkuu, ili uelewe ninachokwambia, yeye ndiye anayeamua. Hata wangesema wamehukumu mtu akanyongwe, lakini bado wanasubiri sahihi ya rais aamue. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwamuzi wa mwisho wa nchi. Na kwa nini Mungu ameweka mfumo huu? Kwa sababu akaona watu wanapokuwa wapo duniani, anaweka mtu au amechaguliwa au amefanyaje, maadamu katawazwa kuwa mkuu wa nchi hiyo, manake mtu ananyosha kidole kwake, ananyosha kidole juu ya Mungu. Na hakuna anayependa vita wala marumbano. Tumesimama wengine tuliodhaminiwa na Mungu kwamba tuwaambie Watanzania, kumnyoshea vidole mkuu wa nchi ni kutaka laana. Haleluya, haleluya. Na mimi niseme na wachungaji na maaskofu, niseme na manabii na mitume kwamba kama mmechukua muda mrefu wa kutafuta heshima zenu, kwamba iko wapi heshima yangu mimi mchungaji? Hivi ni nani anayenitegemeza mimi mchungaji? Niulize swali, kama haya tunayafanya, yuko wapi anayemtegemeza rais? Yuko wapi anayemsemea? Yuko wapi anayesema heshima yake? Kumbe haya mambo tumejisahau. Sasa kwa kuwa sio wewe unabeza, nataka niseme mimi siko kwenye vyama. Mimi nasema hata wewe unayesema hafai yule, lakini akipigwa leo umepigwa na wewe. Umeokoa nini? Wewe umeokoa nini? Na ndio maana tunasema kama alivyowahi kusema yeye mwenyewe wakati wa kampeni ulishaisha, kinachotakiwa ni kazi, na ndani ya kazi ni maombi ya kumtegemeza yeye aliyeaminiwa ili atuongoze salama. Sema amen, amen. Sema amina, amina. Sema amina wana wa Mungu. Sema amina tena.